Tunatakiwa tuwe na ushikamano wa pamoja, tuwe na upendo wa pamoja na tuwe na nguvu ya pamoja. Wote tuongee kauli moja tu ya ushindi. Na katika kufanikisha hili pia tuna wachezaji wenzetu ambao walikuwa hawajapata vibali wa kigeni. Tunahangaikia hatua za mwisho kabisa. Tuna uhakika kwenye mechi ya Azam Mungu anaweza akasaidia mambo yote yakiwa sawa. Upana wa timu yetu utazidi kuongezeka na kuwa mkubwa mno. Tunaenda Morogoro. Morogoro pia ni mji wa Kibata. Hata tunaenda kufanya kazi, hatuendi kustarehe kule. Tunaenda kufanya kazi. Tunaomba kinachotupeleka Morogoro tukakitendee haki. Sisi kama management tutakuja, najua tuna tarehe 3 ambao ni siku ya mechi yetu, lakini sisi tutakuwa na mbio za Mwenge. Lakini haitatuathiri. Mwenge na bahati nzuri ratiba ya Mwenge saa 9:30 mchana tunatakiwa tuwe eneo la mkesha. Tutafanya logistics za kule, na bahati nzuri wote tutakuwa na truck zetu za Dodoma Jiji za blue, wote tutakuja uwanjani. Kwa hiyo tutakuwa na hamasa kubwa sana katika mechi hiyo. Tuna timu mzuri, wachezaji wetu mko vizuri, benchi la ufundi liko safi. Huo muunganiko wetu utafanya kitu, tupambane. Timu kwa sasa hivi, tuongee ukweli, timu kwa sasa hivi ina CV kubwa. Tukafuate kwa makini sana maelekezo ambayo walimu wetu watatoa, na nyie kwa nyie, ila narudia, tuwe na umoja na tuwe na upendo.
In the morning, I told you this trip in Morogoro is very, very important for us.
Sasa hivi
Every home game,
kila mechi ya nyumbani anasema
that's a must-win game.
ni lazima.
We need to collect as many points as we can home. Gentlemen here, management here, supporting us. Every day we communicate, we talk, we need to perform, we need to stay together, we need to work together. And I think now it's up to you to deliver.
Ya wachezaji wenzangu, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa nyinyi viongozi wetu kwa kuwa nasi kwa muda wote na nyakati zote, iwe kwenye nyakati ngumu na nyakati za furaha, mmekuwa nasi kwa bega kwa bega. Pia kwa upande wetu tunahitaji support kubwa kutoka kwenu viongozi wetu ili tuweze kuendesha ligurudumu letu ili tuweze kufika salama kwenye nyakati zote. Pia pale tunapokwenda kinyume na matakwa au maadili ya timu yetu, pia msisite kutushauri na sisi pia tutafanyia kazi ushauri ambao mtakaotupa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru pia tena viongozi wetu, asanteni.